Nchi imechangamka, ligi imekwisha kuanza tayari, lakini pia timu zetu ambazo zinatoka Tanzania, timu tatu kwa maana timu nne zinakwenda kwenye hatua ya kwanza ya mashindano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na Confederation Cup. Tuanzie hapo, namna ambavyo ligi yetu imeanza, unazitazamaje timu zetu kuelekea kwenye mashindano haya ya kimataifa, hususan kwenye hatua hii ambayo ndio itaamua kama timu zetu zinakwenda kwenye hatua ya makundi ama zinarudi kusubiri msimu unaofuata?
Kwanza timu ambazo zilikuwa zinashiriki zilikuwa sita, kwa maana ya Tanzania bara timu 4 na visiwani kwa maana Zanzibar kulikuwa kuna timu 2, na timu za Zanzibar zote zimemaliza mwendo kwa maana ya JKU pamoja na KMKM. Timu ambazo zimesalia kwa bara ni tatu, Simba, Yanga na Singida. Timu ambayo imemaliza mwendo ni Azam. Hizi timu tatu ambazo zimesalia, of course Simba yeye hakuanza katika hii hatua, alishakuwa mbele kule, ilikuwa yupo kwenye poti tofauti wakati inaanza, alikuwa miongoni mwa timu bora 10 Afrika zenye renki ya juu ambazo zinaanzia katika hatua ya pili, ndio wako pale. Lakini Yanga pamoja na Singida wenyewe walianzia katika hatua ya kwanza na kila mmoja kapita kwenda hatua inayofuata. Of course wamepita, lakini sio aina ya wapinzani ambao waliwapasua vichwa. Ilikuwa ni wapinzani wa kawaida ambao walikuwa na wamudu, na tulikuwa tunaiona hiyo fixture kwamba watapita hapa kwenda hatua inayofuata. Timu pekee ambayo imetu surprise ni Azam FC. Lakini Singida tulitarajia kuona kenda hapa dhidi ya JKU. Lakini pia upande wa pili kwa maana ya Young Africans tulitarajia wataenda hatua inayofuata. Hasa hatua ambazo zinafuata ndio hatua ya mwisho kuelekea katika hatua ya makundi. Na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa maana hii ya CECAFA, mafanikio ya timu ya mpira wa miguu kwenye ngazi za kimataifa tunaanza kuyahesabu kwenye hatua ya makundi. Yaani ukiingia makundi tayari wameshafanikiwa. Kuna klabu zinakimbia kwenye hiyo status ya makundi, wenyewe wakiingia makundi wakitolewa tutasema wamefeli. Kwa mfano Simba wamekuwa na consistency ya kuingia makundi mara kadhaa. Kwa hiyo msimu huu wakiishia makundi afu wakitolewa tutasema wamefeli. Lakini kwa hizi nyingine kuingia makundi itakuwa wamefaulu au wamefanikiwa katika msimu husika. Sasa picha ambayo naiona kwa ujumla wake hapa ndo ushindani rasmi unaenda kuanza. Simba anakutana na Power Dynamo Aba Yellow, ni miongoni mwa timu bora, ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia. Ligi kuu ya Zambia ni miongoni mwa ligi bora. Wao wamethubutu kuchukua ubingwa, lakini pia wamemfunga African Stars ya Namibia mpaka kufika hapa. Kwa hiyo hakuna namna ya kusema huyu ni mpinzani rahisi. Kwa upande wa Young Africans wanakutana na El Merreikh, miongoni mwa timu bora kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Naye ni mpinzani ambaye unasema sasa Yanga kapata mpinzani. Lakini wa mwisho ni Singida ambaye mwenyewe anakutana na Future ya Misri. Ni mpinzani ambaye huu ni msimu wake wa pili kushiriki michuano ya kimataifa, lakini msimu wa kwanza ulikuwa ni ule uliopita, msimu ambao ilikuwa ndo wa kwanza wanashiriki, lakini plan ilikuwa ni kuchukua ubingwa kwa sababu ya uwekezaji ambao wameufanya, kwa sababu ya ligi ambao wanatoka na ushindani ambao wanaupata, lakini ikashindikana, wakaishia katika makundi. Kundi lao lilikuwa wao Future pamoja na AS FAR Rabat, walikuwa kundi moja na Pyramid pamoja na Diables Noirs wale wa Kongo. Kwa hiyo ukiangalia muktadha wa hilo kundi, experience yao haikutosha kuwapeleka hatua inayofuata. Msimu huu wameanza upya, wanataka kuchukua ubingwa, ndio plani yao. Wanakutana na Singida kituo kinachofuata. Kwa hiyo ni aina ya wapinzani ambao naamini ndio wanaenda kutuonesha sasa testi nzuri ya michuano.
Kwenye moja ya maandiko yako ni kama inaonyesha Yanga hautakuwa na kazi ngumu sana kwenye kuvuka kwenye hatua kwenda kwenye hatua inayofuata. Ukisema kama Merreikh ni kama wamesheki hivi fulani, wachezaji wao nyota wameondoka na mambo mengine kama hayo. Kwa nini unaamini kwamba kwa Yanga inaweza kuwa ni rahisi kidogo kama wakichanga karata zao vizuri?
Kwa sababu ya form kwanza, kabla ya kuangalia udhaifu wa Merreikh, naangalia kwanza ubora wa Yanga. Pengine hata kama ligi ya Sudan ingeendelea kuwepo, Merreikh wanacheza bado, Yanga angekuwa na nafasi pia katika hiyo mechi kwa sababu ya ubora wao. Unazungumzia Young Africans ambao msimu uliopita wamecheza finali ya Confederation. Nafikiri ni hatua ya juu kabisa, na unatafuta timu za Sub-Saharan kucheza finali, unadokoa, yani unarudi misimu kadhaa nyuma na piki kwamba alikuwa Kaizer alicheza na Ahly, Ukirudi nyuma ya hapo utakuta alikuwa TP Mazembe 2015 alicheza na USM Alger.
Na Mazembe.
Nyuma ya hapo tena ndo utapata nyingine nyingine, lakini 2016 Mamelodi alichukua ubingwa kwa Champions League, ndio timu ya mwisho Sub-Saharan kuchukua ubingwa. Ukija kwenye Confederation na kwenyewe pia una pick misimu ambayo timu zetu zinafika fainali. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua ya fainali sio kitu rahisi. Ni njia ngumu ambayo Young Africans tayari wameshaionyesha. Kwa hiyo kile ambacho wamekifanya inatosha kuwapa nyota zao na kuheshimu kwamba wana kitu. Kwa upande wa El Merreikh, historia hata msimu uliopita ilikuwa ni Merreikh bora. Unazungumzia El Merreikh ambao historia inaonyesha kwamba ni mabingwa wa michuano ya kombe la washindi mwaka 1989. Lakini fainali ya mwisho kucheza kombe la shirikisho ilikuwa ni mwaka 2007 2008. Kama nakumbuka vizuri walicheza na Club Sfaxien ya Tunisia. Mbali na hapo ndio Merreikh ambayo misimu kadhaa hapa ilikuwa haifanyi vizuri sana kwa maana ya kufika mbali, lakini msimu jana walifika group stage ya Champions League. Ilikuwa ndio msimu ambao wamefanya investment ya kutosha. Walileta wachezaji wengi nyota wazuri kutoka Latin America, akina Alex Silva, akina Paul Sergio walikuja kwenye kikosi, na akina Brian Angulo hawa ambaye amebakia mpaka leo ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wapo nao kwenye kikosi, lakini Brian Angulo yupo, lakini hao wengine ambao nimewataja hawapo tena kwenye kikosi, wameondoka kwa sababu ya kuyumba kiuchumi kwa timu, lakini pia ghasia ambazo zinaendelea katika taifa lao, wachezaji wengi wameamua kuondoka kwenye nchi ya Sudani. Sasa Merreikh hii tofauti na Merreikh ya msimu uliopita. Ingekuwa ile ya msimu uliopita pengine ningesema 50-50, lakini Merreikh hii nasema 49 kwa Merreikh na 51 kwa Young Africans. Lakini nawapa heshima Merreikh kwa sababu wana talent, yani wana wachezaji wazuri wengi. It doesn't kwamba hawa wachezaji wa kimataifa wengi wameondoka, lakini bado wana qualities. Sudani ni miongoni mwa mataifa ambayo lina wachezaji wengi bora, yani wazawa wenye ubora, na ndio wachezaji ambao wanawategemea kwenye kikosi chao. Kwa hiyo bado nafasi ya Merreikh ipo na experience ambayo wako nayo kucheza mechi za namna hii wanaweza kuzicheza, hiyo ni heshima nyingine ambayo wanawapa. Lakini when it comes form, unaona Young Africans wako better far ukilinganisha na Merreikh.
Sasa wakati tunamalizia tuangalie pia soka. Kwa maelezo yako ambayo umeyatoa, ina maana hakuna mchezaji wa kuchungwa sana kwa upande wa Merreikh kwa sasa, kama ambavyo ilivyo kwa Max Nzengeli Yanga, Pacome Zouzoua kwa upande wa Yanga pia.
Nafikiri Brian Angulo performance yake ni nzuri, alifunga goli kwenye mechi dhidi ya IS Otoho Dioyo. Lakini pia ni Ramadhan Ajab. Ramadhan Ajab ni mshambuliaji mwingine miongoni mwa washambuliaji wa Kisudani ambao ni bora, ingawaje umri umesogea sasa hivi, lakini bado ana uwezo wa kuscore. Ni miongoni mwa pale, unakumbuka msimu uliopita Yanga walitoka sare 1-1 na Hilal, alifunga bao Mohamed Yusuf Abdurrahman.
Ndio.
Sasa Mohamed Yusuf na Ramadhan Ajab miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa bora kwenye taifa la Sudani kwenye safu ya ushambuliaji, yaani wale wachezaji ambao wanategemewa hawa wawili, mmoja yuko Merreikh, mmoja yuko Hilal. Na Mohamed Yusuf wamewahi kucheza Merreikh, wakicheza wote hao pamoja, na ilikuwa ni Merreikh bora sana. Lakini sasa hivi kila mmoja yuko katika upande wake. Pia defenders, they have good defenders. Mustafa Akashrum experience yake ni nzuri sana, lakini pia walikuwa na Eda Lima wakati huo msimu uliopita, lakini msimu huu wameongeza nguvu, wana Salahuddin Nemir, wana Mohamed Mahmud kwenye safu ya midfield. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza sana hizi mechi za CAF ambao wanaweza kuwaongoza njia kwao kwa wengine.
Bwana, tukushukuru Mzinga.
Jazakallahu khairi.